Mmoja ambaye ni Sofia Hassani Kimangale. Jumla ya kura zilizopigwa 464, kura za hapana 139, kura zilizoharibika ni 50, na mshindi ni Sofia Hassani Kimangale kwa asilimia 60 za kura. Sawa, tusikilizane. Nafasi inayofuata ni nafasi ya katibu msaidizi, nayo ilikuwa na mgombea mmoja Yohana, anaitwa Joseph Yohana Zebedayo. Jumla ya kura zilizopigwa ni 450, kura za hapana 78, kura zilizoharibika ni 110, na mshindi ni Joseph Yohana Zebedayo kwa asilimia 58.2. Nafasi ya katibu ilikuwa na mgombea mmoja anaitwa Poti Silvester Mramba. Jumla ya kura zilizopigwa 467, idadi ya kura zilizoharibika ni 117, kura za hapana 68, na mshindi ni Poti Silvester Mramba ameshinda kwa kura 282 sawa na asilimia 60. Tunaenda kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti. Ilikuwa na wagombea wanne, watatu: Herman Salvatori Masawe, Yohana Samuel Kifwetwe, Mwahija Swaleh Mohamed. Herman Salvatori Masawe amepata kura 67 sawa na asilimia 14.6. Yohana Samuel Kifutwe amepata kura 132 sawa na asilimia 28.8. Mwahija Swaleh Mohamed kura 170 sawa na asilimia 37.1. Wafuatao ambao ni wanne: Arnold Jeremia Olomi, Yasini Mohamed Chikira, Neema Peter Mseke, Sadiki Hamidu Salim. Arnold Jeremia Olomi kura 120 sawa na asilimia 25.2. Yasini Mohamed Chikira kura 175 sawa na asilimia 37. Neema Peter Mseke kura 21 sawa na asilimia 4.4. Sadiki Hamidu Salim kura 109 sawa na asilimia 23. Mshindi ni Yasini Mohamed Chikira kwa asilimia
Mmefurahi hamjafurahi? Haya basi, naomba tusikilizane dakika chache kidogo. Tangu asubuhi tumekuwa katika zoezi muhimu na la kihistoria katika soko letu la Tangamano. Mimi napenda niwapongeze kwa hatua ya demokrasia mlioichukua kupata viongozi wenu.
Na mimi nikiwa kama katibu wenu wa machinga katika mkoa wa Tanga, napenda niwaahidi viongozi wangu ambao mliochaguliwa muwe na ushirikishwaji na wafanyabiashara wa soko hili, na vile vile pia napenda niwawasie wale wafanyabiashara muweze kuwa na ushirikiano na viongozi ambao mmewachagua ili tuweze kuleta maendeleo kwenu na kwa taifa letu na kwa mkoa wetu kwa ujumla.
Ni matumaini yangu kwamba leo tumemaliza uchaguzi salama, lakini pia ninawashukuru wafanyabiashara wote wa soko la Tangamano kwa kuniamini kunipa jukumu hili. Ninawaahidi kwamba sinitowaangusha. Ninawashukuru viongozi wetu wa serikali walioshiriki zoezi hili. Mwenyezi Mungu awajalie sana. Tunawaahidi kuwapa ushirikiano pale ambapo tutakwama, tutaendelea kuwaomba ushauri, watushauri tupite wapi ili tuweze kwenda pamoja. Nia na madhumuni tufanye kazi zetu kwenye mazingira ya amani, upendo, weledi na pia tukiweza kusaidiana wote kwa pamoja. Niwashukuruni sana, asanteni, asanteni, asanteni.